Kwa takriban miaka 2 sasa, naibu gavana William Oduol wa Siaya hajaonekana katika afisi yake kutekeleza majukumu yake wala kuonekana kwenye shughuli rasmi za kaunti ama shughuli rasmi za kaunti ama za umma. Wakazi wa kaunti hiyo wanataka kujua ni kwa nini naibu gavana wao hajaonekana wala kusikika. Mwanahabari wetu Doreen Magak alizuru kaunti ya Siaya na kuzungumza na baadhi ya wakazi. Hebu basi tujiunge naye.
Hapa katika kaunti ya Siaya, katikati ya mji wa Siaya, ili nipate maoni ya wakazi wa Siaya. Wanauliza, je, naibu wa gavana wa Siaya ako wapi? Wacha tupate maoni yao kutoka kwao.
Lakini vile waliingia kwa ofisi, sijui nini ilianza sasa. Vita ilianza hapo kati ya governor na William Oduol na MCA wa Siaya. Unaona, ya kwanza walianza kwa hapa kwa assembly, ati Oduol si mtu mzuri, anaangalia vile governor anafanya kazi, na kitu mzuri inatakikana Oduol ni angalie governor. Sasa vile Oduol alianza kuangalia governor, wakaona Oduol anafanya kitu mbaya, wakamobilize MCAs. Anaitwa mwingine alikuwa anaitwa nini, huyo Agodi. Wakaleta petition hapa assembly, wakatoa Oduol. Vile walitoa Oduol, wakaanza kutembea na Agodi. So mwingine akakuja hapa anasema ati yeye ndio deputy governor, na tumejua Oduol ndio deputy governor wa Siaya. Na Oduol sasa hizi ukiona Oduol huwezi jua hata ni deputy, kwa sababu saa zingine anatembea na pikipiki. Juzi niliona hapo Boro alikuja kununua mboga hapo. Sasa ni governor, deputy governor yetu vile walifukuza, sasa anakaa tu nyumbani.
Mimi kwa upande wangu nashindwa, deputy governor wetu William Oduol yuko wapi? Sijui alienda wapi, sababu hata kukiwa na functions zingine hatuoni Oduol akiwa. Kwa mfano kuna wakati tulikuwa na nini ya stadium, hii Siaya stadium ilikuwa inalaunchiwa, watu walikuwa watu wengi, mpaka rais wa Uganda alikuja. Lakini sasa mtu kama deputy wa governor hatukumuona karibu. Sasa hatujui deputy governor ako wapi.
Takriban miaka 2 Oduol hajawahi kuonekana katika mikutano mikuu sana. Hili swali tungelipenda kaunti ya Siaya ambayo inaongozwa na gavana yetu James Orengo aijibu, kwa sababu yeye ndiye gavana na Oduol ni naibu wake. Kwa hivyo yuko katika mstari wa mbele ili aeleze raia wa Siaya wale ambao walipigia yeye pamoja na Oduol kura kwamba naibu wake yuko wapi.
Naam, Lois, hayo ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa Siaya wakiuliza wahusika wajitokezee, waambie naibu wa gavana Oduol ako wapi. Kazi kwao. Kwa majina ni Doreen Magak, NTV Mashinani, Siaya.